Location ya Muna Love kwa sasa inasoma Istanbul, Uturuki, kwa maana ya kwamba tayari amesharejea nchini Uturuki kutoka kule Moscow, Urusi, ambako alienda kwa ajili ya kufanya surgery ya mwili wake, mabadiliko ya mwili wake ama kurekebisha kidogo mwili wake. Ni jambo ambalo tangu anatoka Tanzania kuelekea kule Uturuki, maana alianzia Uturuki, si Dubai, baadaye akaenda huko, alituhabarisha kabisa kwamba anaenda kwa ajili ya kufanya mambo kadha wa kadha, na amekuwa na kipaumbele sana cha kutufahamisha kila hatua ambayo ameenda kufanya. Na kitu ambacho watu walikuwa nakisubiri ni hii surgery ya mwisho hii ambayo ameifanya, ama surgery ambayo inahusisha shape lake. Na tayari siku za hivi karibuni katika majaribio yake imeonekana na watu wengi sana kutoa mitazamo yao, huku akisema kwamba alikuwa na testi mitambo. Na kwa sasa hivi kwa kuwa tayari amesharejea Uturuki, basi tuamini kwamba siku za hivi karibuni anaweza akarejea nchini kwake Tanzania, jambo ambalo watu wengi pia wanalisubiri kwa hamu sana kumuona sasa live yule Muna ambaye alitoka huku akiwa Muna mwingine na amerudi pia akiwa Muna mwingine. Naamini pale airport watu wengi sana wataenda kumpokea ili mradi tu waweze kumshuhudia, kumuona live. Unajua bana, kutazama kitu live na kuona hivi kwa simu hivi mapicha picha inakuwa ni vitu viwili tofauti. Kwa kama karejea Uturuki, ina maana kwa asilimia kubwa sajari zake tayari zimeshakamilika. Na kupitia Instagram page yake ameshare video fulani ambayo inaonyesha yuko eneo fulani pale Uturuki, ambapo ni zoefu sana, lakini ninaposema zoefu kwa maana kwamba watu wengi sana watakaoenda Uturuki lazima walipitie lile eneo kwa ajili ya photoshoot na kadhalika. Kwa ameposti video akiwa hapa akionekana mwenye furaha na akidhihirisha furaha yake kupitia caption ambayo ameandika, huku akimtaja mwanae kwamba naye pia atafurahi akimuona hivyo. Yani anatabasamu, anahakika kwamba mwanae sasa hivi anatabasamu na kufurahi akimwangalia mama yake kwamba amefanikisha lengo lake ama ametimiza sehemu ya malengo yake. Sasa hapa ndipo hata mimi pia nimeshika kidevu na kujiuliza, ina maana enzi za uhai wa mtoto wake Patrick, ina maana Muna alikuwa akimshirikisha mwanae kwamba mimi natamani baadaye niwe nijibadilishe kama Michael Jackson, baadaye nataka niwe hivi. Huenda alikuwa anamshirikisha haya kwa sababu from nowhere asingeandika hivi vitu ambavyo ameviandika huku akimuhusisha mwanae kwamba katika ulimwengu huo alioko sasa hivi, basi anaamini kwamba anafurahia akimuona mama yake ametimiza malengo yake. Kwa hiyo bila shaka hiyo ndio surgery ya mwisho ambayo Muna Love alikuwa akifanya, kwa sababu anakwambia ndio surgery ngumu kuliko zote. Amefanya ya nyusi, amefanya ya lipsi, amefanya ya dimples, nyingine sijui ni ipi aliyofanya, sijui ya matiti. Maana alisema surgery 11, lakini miongoni mwa surgery ambazo ametuonyesha wala hazijatimia 11. Sasa nyingine ni zipi sielewi. Ipo siku anaweza akatueleza kwa kirefu zaidi, tunaamini. Lakini katika hii video ambayo ameiposti hapa ameandika, I found a little piece of paradise in myself. Sister, I'm telling you, focus and inner peace is all you need. I'm sure my son Peace looking at me, smiling. I can hear his voice, Mom, you did it. You are happy, I'm happy. Keep watching me, son, till we rejoice forever. Ameandika hivi kwa Kiingereza huku watu wengi sana wakikidisi Kiingereza chake, huku wakimuhoji ama wakimwambia kwamba Muna Love, wewe hiki Kiingereza umeandikiwa, wewe sio wa kuandika hivi Muna, tumekuzoea wewe ni mtu wa Kiswahili tu. Sasa usituambie kwamba kwenda huko Moscow ama kukaa Uturuki kwa muda mrefu ndo kumekufanya mpaka ujue ngeli. Wamemtania hivyo, nitakupitisha kwenye comment, lakini ngoja nikutafsirie hiki kitu ambacho amekiandika. Amemaanisha kwamba nimepata kidogo, nimepata kipande kidogo cha paradiso ndani yangu mwenyewe. I found a little piece of paradise in myself. Kwa maana nimepata kipande kidogo cha paradiso ndani yangu mwenyewe. Nakwambia dada yangu, sister, I'm telling you, yani dada yangu nakwambia, ukijikita zaidi katika amani yako ya ndani, kitu pekee unachohitaji. Nina uhakika mwanangu pia ananiangalia kitabasamu na nasikia ama naweza kusikia sauti yake ikisema, mama umefanikiwa ama umefikia malengo. Una furaha, nina furaha. Endelea kuniangalia mwanangu hadi tutakapofurahia ama tutakaposherehekea pamoja. Ehe, daima ama milele. Kwa maana kwamba namaanisha kwamba iko, yani hapo ndo anajiona kama yuko paradiso, anajiona kama ametimiza. Unajua kuna kitu kizuri kama kukamilisha sehemu ya malengo yako yale ambayo umeandika kwamba ndani ya mwaka huu ama ndani ya kipindi fulani nataka nifanye 1 2 3, alafu ukakitimiza. No matter watu watakitafsiri vipi kwa kitu mara baada ya kukamilisha, lakini wewe mwenyewe kwa kuwa umekiandaa mwenyewe, strategic plan yako mwenyewe Ulichokiweka na kudhamiria kukifanya, hata kama kikiwa kibaya machoni pa watu wengine, as long as wewe mwenyewe una furaha nacho na unakiamini katika iko, basi hakuna shida. Na Muna Love amekuwa akizungumza hivi mara kwa mara kwamba as long as I'm happy, as long as akijaniondolea wokovu ama akijanisambaratisha na Mungu wangu, basi wewe hata useme kitu gani mimi sitokifanya, kwa sababu watu wengi walikuwa wanamdiss kwamba mbona unajifanya umeokoka, alafu at the same time unamkosoa Mwenyezi Mungu uumbaji wake, kwa sababu watu wametafsiri kitu alichokifanya Muna kujibadilisha ni kama amemkosoa Mwenyezi Mungu, kwamba ulivyoniumba mimi sitaki, nilikuwa nataka hivyo, afu umenifanya hivi. Kuna siku alisema, sasa mimi mnaniambia nimemkosoa ama nimemkosea Mwenyezi Mungu, je, wale ambao wanafanya gym kwa ajili labda ya kuweka zile six pack, kwa ajili labda ya kuondoa vitambi, I mean vitambi sawa vinakujaga kwa sababu hakuna mtu aliyeumbwa na kitambi, yani kwamba kwa ajili ya kuweka zile six pack, labda kwa ajili ya kuongeza, unajua kuna zile gym, kuna yale mazoezi ya squat kuongeza shape na kadhalika. Kuna wale ambao wanatumia hadi dawa zile dawa zile ambazo wanakufanya mpaka uendeshe kwa ajili tu ya kutengeneza baadhi ya vitu. Je, na wao pia wanamkosoa Mwenyezi Mungu? Kuna siku ambayo aliwahi kujaji hayo. Kwa naamini kwamba kuna kitu hapa ameandika siku ya leo kwamba unajikita zaidi katika amani yako ya ndani, ndio kitu pekee unachokihitaji, kwamba wewe mwenyewe umekipanga iko, basi endelea katika kile ambacho unakiamini kinachokupa amani, sababu ndio kitu pekee ambacho unakihitaji. Akamzungumzia hapa Mwana EP kwamba ana uhakika kwamba sasa hivi anamwangalia na anatabasamu na anaisikia sauti yake ikimwambia, mama, umefanikiwa, umefikia malengo yako, una furaha na mimi nina furaha. Kwa pengine enzi za uhai wa Patrick mtoto wake walikuwa wanajadiliana ama tayari walishashirikishana mambo kadha wa kadha. Labda kuna siku alikaa akamwambia, mwanangu, mimi nataka nifanye 1 2 3, sababu anadai kwamba Michael Jackson, marehemu Michael Jackson I mean, ni role model wake na mara nyingi huwa anamposti. Kwa hiyo tayari ameshakamilisha sehemu hiyo hapo, huku akiamini kwamba mtoto wake kule anamtazama akitabasamu na kusema yes mom, you did it, umefanikisha. Kwa Muna akamwambia, mwanangu, wewe endelea tu kunitazama mpaka pale tutakapo kuwa pamoja na kushangilia daima. Za comment ni nyingi sana, huku wengi wakijadili hii caption yake ya Kiingereza, kwa sababu ameandika Kiingereza ambacho jamani, mpaka mtu anajiuliza hivi Muna Love hiki umekipata wapi? Hatujakuzoea wewe ukiwa mtu wa hivi. Kuna huyu Maisha Plan amesema, bro, hiyo caption mwandiko sio wako bro. Jamani, amemuita bro. Huyu hapa Dida alikuja paka comment akasema English Muna, alafu akacheka. Muna akasema dada nimeiva jamani, ndio maana nimeona nije nacho caption ni mistaki. Haya, mwambia nimeiva kwa na maana ya kwamba hiyo caption hiyo English ameiva, kukaa kule muda mrefu si mchezo. Tayari kimeshamuingia kile Kiingereza, tayari naye ameshaadapt yale mazingira ya kule, tayari naye ameshaanza kungamua ngamua, na ndio maana amekishare hapo. Kuna huyu aliandika enjoy your life my dear, uje unichukue na mimi huku. Mwingine akasema dimples zimekusaliti. Kwa kweli tangu Muna Love aweke hiyo surgery nyingine hiyo kubwa kubwa ya shape, hata nikijaribu kumtazama akizungumza na akicheka, lile dipo kweli hata mimi nakuwa silioni. Sasa sijui limeenda wapi. Hebu ngoja tujaribu kumzoom vizuri, tumtazame vizuri akiongea. Je, dipo lipo ama halipo? Sababu kuna mmoja hapa amecomment amesema dipo zimekusaliti. Kuna huyu anasema kwamba kula maisha bana we. Mwingine akacomment akasema enjoy life dada Muna. Huyu hapa anasema live your dream darling sister, ukija tu kituo cha kwanza utaniona mimi na kusubiri. Mwingine akacomment hapa akasema watajua hawajui kula bata hadi kuku waone wivu. Mwingine akamwambia the dread. Huyu hapa akasema mimi na majirani zangu tunaangalia na kusonya tu. Mwingine akasema dimples limefutika damu na irudiwe. Muna akasema limeyeyuka. Ehe, jamani kweli dimples limeenda wapi? Huyu hapa anasema mpaka mwaka uishe tutakoma sisi wa Mbeya, watu na shepu zao, dimpo limekusaliti. Huyu hapa anasema Muna niko Iraq, njoo hapa Sulemani anikuone. Mwingine alikuja hapa akasema mimi sijaelewa, mbona sura ni ile ile Damuna, shepu ulikuwa nayo tangu sasa surgery zinabadilisha wapi? Mwingine akasema mkwe, ngoja tujadili kuhusu hii caption ya kizungu, yaani tulia hivyo hivyo. Muna akajibu akasema niache mkwe, nimekuwa mpya kila kitu, sitaki. Jamani Muna sio kwamba amebadilika tu kwa habari ya muonekano, kufanya surgery, kufanya mabadiliko kwenye mwili wake, bali hata lugha. Jamani Muna amebadilika, usikute hata lafudhi yake kwenye kuongea tutakapomsikia, maana muda mrefu hatujasikia sauti yake, tutakaposikia pia itakuwa na mabadiliko, kwa sababu ugenini bana, na hivyo ukikaa kwa muda mrefu, kama kichwa chako na brain yako inakamata kwa urahisi ama kwa haraka, basi unaweza ukabadilika kwa vingi. Kwa anakuambia amekuwa mpya kwa kila kitu, hadi ung'enge sasa Hivi tutamkoma huyu binti. Huyu hapa anasema mtoto kaiva kweli kweli, afu Muna akacheka. Huyu hapa anasema chi, nilijua tu nikiingilishi aha, utajua maana shepu lazima iambatanishe kinge. Huyu hapa anasema kwamba thanks dada for being nyoosharing wa Tanzania. Jamani, anasema Muna siku hizi ni wewe na kidhungu tu, he, hatukuwezi kwa shepu, hatuwezi kwa dimples, wala hatukuwezi kwa kizungu. Huyu hapa akasema dada Muna, huku tunajeleka na vitu vingi sana, jua umeme, I mean tunaboreka na vitu vingi sana, jua, umeme, maji, sijui kwa upande wako. Muna akamwambia huku tuko vizuri, nafungulia maji kama upupo. Mwingine hapa akasema how comes you have the money, where is that money coming from? No one is seeing you do your business now. Inamaanisha kwamba inakuwaje unakuwa na hela, hela zinatoka wapi, unazipata wapi mahela? Kwa sababu hatuoni ukifanya biashara yoyote sasa hivi. Jamani, mbona watu namuuliza swali amezipata wapi za kufanya saja? Unajua kama mtu ukiwa na plan ya kufanya jambo fulani lazima uanze kuinvest. Kwa hiyo hapo labda ndani ya miaka 2 amekuwa tu akiinvest, labda alifanya research kwamba ukifanya hiki na hiki unatakiwa uwe na madola mangapi huko, unatakiwa una pound ngapi huko, unatakiwa uwe na naira ngapi. Kwa hiyo alishafanya research na kujua kwamba natakiwa niwe na shilingi ngapi mkononi, then niende zangu nikafanye surgery. Jamani, isije tu ikawa ya wale wale ambao wanafanya alafu wanafanikisha jambo lao, wanaambiwa wasilipe kitu, ila tu wao wawe maambasada alafu hawafanyi. Hizi case naomba tu Muna tusizisikie kwako, sababu tumekuja kuzisikia pia kwa mastaa wakubwa kiasi cha kwamba inakuwa kama ni aibu fulani. Kwa hiyo tunaamini Muna ameinvest muda mrefu, kwa kuwa ni jambo ama ni plani ya muda mrefu, na ameweza kuclear kabisa kila kitu, kwa atatoka kule bila madeni yoyote. Komenti nyingi sana sitaweza kuzipitia zote, lakini kiufupi kuna watu ambao wameijadili hiyo kwenye wameijadili hiyo kizungu chake. Ngoja nisome hii comment ya mwisho hapa. Huyu hapa asema Muna Love, namshukuru Mungu, nisamee sana na huwa naangalia page yako, naamini there is always new dawn, new beginning. Nikikumbuka few years back jinsi jamii nzima ya Tanzania ilikujaji kila kona kama mwanamke wa hovyo, wakati huo una maumivu ya mtoto. I say umeweza, mimi sijui kama ningeweza. Amka tena kwenye ile vita, ninajifunza kila jambo lina kusudi na unaweza amka tena ukawa the best version of yourself, especially when God is involved. Keep shining and God bless you as well. Akamalizia hivyo. Kwa hiyo watu wengi sana hapa wamecomment kwa Muna, na Muna kweli amekuwa akireply kwa watu wote, lakini ukienda Insta story yake kuna hii video ambayo ameishare kipindi kile alivyohudhuria ibada za Prophet Triza. Ehe, alikuwa anacheza kweli kweli, na akasema kwamba atakaporudi jamani atacheza yeye. Ngoja nikusomee hiki kitu. Anasema, Mungu, mimi vile nikirudi nitacheza kanisani na mshepu wangu kujivunia uzima na afya kwa uwezo wa Mungu. Oh, Jesus made me shine. Nitakatika mpaka chini na garagara kumchezea Yesu, yaani nitacheza kwa kuringa da. Asante Yesu. Kwa hiyo jamani, tutarajie kumuona Muna akirejea Tanzania hivi karibuni, kwa sababu ameshakamilisha kile kitu ambacho kilimpeleka katika nchi hizo na tayari ameshaanza kusogea sogea. Sasa hivi yuko Uturuki, tutamsikia yuko Dubai na hatimaye tutamsikia yuko Tanzania. Drop comment yako katika hiyo caption ama ujumbe wake hapo, kwa akiamini kwamba hata mtoto wake pia anafurahia hili jambo. Je, alishirikishana na mtoto wake before hajafariki ama ni vipi? Niambie hapo. Lakini utanieleza zaidi kwenye upande wa comment, na vile vile usahau kushare, usahau kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Mary Joseph.